Mwiko, ndivyo ilivyoandikwa, na daima Yanga sasa hivi inazidi kwenda mbele. Haijalishi mnara utayumba kwa mawimbi ya upepo kiasi gani, ila ukisimama yule ambaye yupo mbele yake basi ataambulia maumivu. Umeshuhudia Young Africans kwa siku ya jana. Natamani kusikia furaha yako ilikuwa ni nini hasa, bao 5 au kulipa kisasi?
Furaha yangu bao 5 na kisasi nimelipa. Ila sasa IHEFU kwa Dar es Salaam hajawahi kushinda Yanga. Mechi ya 6 tunamgonga kwa Dar es Salaam. Kule alibahatisha tu. Kule kanifunga mara 2. Mimi kumbukumbu ninazo. Sawa mheshimiwa, IHEFU kwa mji wa Dar es Salaam hajawahi kutoka salama.
Kwa kisasi ili mkilipe inabidi mkauvunje ule mwiko ambao walianza kuweka msimu wa 2022-23 na huu 23-24 ili mkauvunje kwao msimu unaokuja 24-25.
Ndio, lazima tutafanya hivyo kwa sababu sajili wetu huko makini. Yaani mpaka sasa hivi si tushasajili. Kama ulikuwa una habari. Hao wenzetu hao wanaokota okota tu. Mimi nimemsikia mwenyekiti hapa akiwa anaongea, anasema sijui kuna mmoja ataenda, sijui kuna, yaani hawa robo ndo mwisho wao. Sisi huko nje ndo mechi inanoga huko nje.
Kwamba Simba Sports wao mwisho wao ni robo finali.
Wao ni robo. Wewe kaulize Algeria pale shirikisho tulifanya maajabu gani msimu uliopita. Kwa hiyo lazima sisi tumeshaonja utamu, tunaenda finali kwenye klabu bingwa. Si ndio nia yetu, si robo hatuhitaji. Alafu si tunaomba kwanza tupewe ASEC mapema tu tunashangilia. Huyu bwana huyu mimi simuelewi. Mimi namsubiri ASEC leo tu. Akiingia mtegoni shughuli imeisha. Wanaanga wasikie wako nusu.
Lakini kuna wanayanga wenzako wanasema yoyote aje, wao hawaogopi wala hawatishiki na mkubwa yoyote ambaye yupo kwenye hii hatua ya robo finali.
Bwana, kwa draw inavyoonekana, piga huwa ASEC ataweza kusogelea kwetu. Kwa sasa hatujawa naye kwenye kundi hilo.
Yule ndo naona ananasa kwenye mfumo wako.
Anaweza kunasa kwenye mfumo wangu.
Hao wengine wanakutia mashaka.
Ananitia mashaka kidogo. Lazima niongee ukweli bwana. Mimi yule ndo namtaka.
Mamelodi Petro de Luanda kidogo wanakupa wasiwasi.
Kidogo wale watu wananipa wasiwasi. Isipokuwa ASEC kwa sana na Pacome kacheza kule, Aziz Ki katoka kule, yao nani huyu yao Kwasi Jeshi katoka kule. Yaani wale kama tunawaweka hapa.
Au ndio yale mambo, kumbe familia.
Familia hiyo, wale wakicheza wanakula 5G, sio tani. Kwa Mkapa.
Hawa ASEC hawa.
Hawa ASEC.
Ambao Simba amedraw na amesale nao.
Sisi tumewaona mpira wao babu. Si tuna mpera mpera, ujue mpera mpera.
Kwani Mamelodi hamjauona mchezo wao, hamjaona mpira wake?
Wale jamaa kidogo wananitisha. Mpira wao kidogo kidogo wajanja wajanja.
Ujanja wao uko wapi? Mpira ni mchezo wa hadharani. Young Africans umetaja moja ya wachezaji ambao sasa hivi wapo kwenye performance bora sana. Umemtaja Stefan Kiazizi, Pacome, Yao, kuna kina Maxi na wengineo wengi. Nyuma huku kuna beki Kisiki, kina Baka, Job. Kipi kinakupa wasiwasi kwa Mamelodi?
Kidogo wenzetu wale wako juu. Afu mpira wanaujua. Mnaweza mkaenda kasi wakawatuliza kwanza.
Wanasema usijisifu una mbio, msifu na anayekukimbiza, na ili uwe bora lazima ukutane na wale walio bora. Sasa vipi usipime msuli wako kwa wale ambao wanaonekana bora, hususan kwa Mamelodi Sundowns ambao wao ni mabingwa wa AFL?
Sawa, isipokuwa nasema hivi, draw ya leo Simba ndo anatakiwa akutane na Mamelodi kwa mtazamo wangu, na shughuli yao inaishia hapo. Yaani Simba yoyote anayekutana naye shughuli yake imeishia hapo.
Unahisi kama vile atakuwa amekutana na kifo chake?
Kifo, unajua mpaka Simba ametoka kwenye makundi Ameingia mpaka robo, anaenda kimaajabu ya Mwenyezi Mungu. Pale timu hakuna kaka, pale siasa nyingi. Hivyo wewe kweli uniambie Simba umtoe Baleke, umtoe Firi, ulete yale makorokoro pale, kweli si siasa hiyo?
Wana mtu anaitwa pale Fred Michael Funga Funga.
Ana chochote mi Baleke, afu wakae wakijua Baleke namchukua. Wakae wakijua kabisa kama Okra alivyomchukua. Kazi ya Okra si unaiona uwanjani?
Jana ametia kamba pale.
Unaiona, lakini hao wenzetu wamebaki siasa, viongozi wao wa siasa wenyewe wamebaki propaganda, msemaji nao wao nao propaganda.
inaonekana
Kwa hiyo si Yanga, kuna watu wa mpira sasa hivi, viongozi wa mpira ndio wako pale. GSM anampa mheshimiwa hela, anaenda mwenyewe analeta kifaa, akifaa anakiambia kaa pembeni, anaenda kuleta kingine.
Kumbe scouting wa Yanga ni rais mwenyewe.
Bosi mwenyewe. Ona hapa hivi Mwindi, nitajie Mwindi anaongoza klabu duniani, mimi nakupa 10,000 hapa sasa hivi. Nitajie kama kuna Mwindi anaongoza klabu duniani, mimi nakupa 10,000. Mwindi yupi? Ni yupi kama sio Simba?
Yule Mtanzania Uhindi unatoka.
Yule mheshimiwa, mimi nimekaa Singida hapa nilipo na miaka 50. Usinione hivi.
Na barabara kule ambayo ina jina lake.
Mimi nimekaa Singida miaka 10. Yule bana kazaliwa Makiungu, mimi namjua vizuri sana. Na babake wakati analima alizeti alikuwa anakaa Mitunduruni. Yaani wale ni Wahindi wajanja wajanja, ni sijui nikuambieje mheshimiwa. Pale Simba kapigwa. Yaani yule wakitaka Simba iendelee, kwanza yule Muhindi ang'oke pale ili ushindani uwepo. Unajua sasa hivi hawa hatuna dabi nao. Yaani tukienda kucheza na kesho kutwa kama tunaenda kucheza na Lipuli, wakae wakijua. Huo ni
Aking'oka unataka nani akae kwenye hiyo nafasi ya udhamini?
Watajua wenyewe nani wamweke, kama injinia watu walivonyoka. Ushafika ofisi ya Yanga kwani? Jangwani. Kwanza tukichukua ubingwa tunapeleka wapi?
Jangwani.
Simba wakichukua ubingwa wanapelekaga wapi? Maana toka nikae Msimbazi ofisi yangu hiyo hapa. Sijawahi kuona kombe likipita hapa Simba wamechukua ubingwa nikashuhudia wamepeleka Msimbazi. Wanapelekaga kwa Mo na Kenta. Mimi nakueleza ukweli mheshimiwa. Oho. Sisi sasa hivi tunaandaa gari litapita hapa na wataliona. Tunaenda zetu Jangwani. Pale Jangwani ofisi ya Yanga iko kama Mamelodi. Sasa hivi tukienda engineer yuko pale. Tuanzie hapa, tutoke hapa tuende Msimbazi. Kama pale juu kuna mtu, mimi nakupa hela.
Oysterbay kule.
Oysterbay ndo klabu ya Simba. Klabu ya Simba si iko Msimbazi. Kila kitu kinatakiwa kikae pale. Ndio maana nakwambia Muhindi mjanja mjanja yule. Muhindi mjanja, hawa akina baba Kasa sijui baba nani, hawajui klabu ya Simba iko wapi. Hawajawahi kufika hapa. Kama naongea uongo sawa, lakini kwa mtazamo wangu Simba inatakiwa ijitafakari. Pale imekuwa ni sehemu ya biashara. Kuna mdogo wangu pale ameandika Lampard, yule mtoto ana miaka 32 ndo anamiliki duka lolote la Simba mbele. Mchaga huyo, Mkibosho. Watu wa Simba wako hapa na
Unaona wanakusanya mapato kupitia jengo lao.
Mapato ndio hela za usajili pale.
Hela za usajili anatoa Mo mwenyewe.
Si anawadai. Mo ikifika wakati wa bajeti milioni 20 zile zishaisha. Sasa hii juzi kasema Simba ni ya kwangu. Kabla hawajafunga jamaa bao 6 waliowaokota huko. Hao wabovu wenzao pipa na mfuniko. Unasikia ndugu yangu? Yule Mo alisema Simba ni mali yangu na idai milioni 50. Tayari anawasili uwanjani. Sasa anajua kinachoingia. Hawa jamaa wananyonywa sana ila hawajui. Hawaelewi waelekee wapi. Wengi wamekonda. Kwanza hawa wanakimbia.
Lakini ukiongelea level ya ushindani kwa hivi sasa Kwa misimu ya hivi karibuni ni tofauti kidogo na misimu ya nyuma ambayo ukikuta Simba yupo kwenye form, Yanga anakuwa nilialia huku anaombaomba, huenda pengine labda unakuta uwekezaji kidogo umetetereka, lakini tunavyozungumzia kwa upande wa Simba na Yanga pamoja na vilabu vingine, tunaona namna ambavyo uwekezaji umezidi kuimarika. Vipi unasema kwamba Mo ang'atuke? Hauoni kama utashusha thamani ambayo hivi sasa ligi yetu inazidi kuipata na kusogea kilenki ya ligi bora barani Afrika?
Hiyo ni sawa, isipokuwa mimi ombi langu nataka Simba waige uongozi wa Yanga, kwa sababu ule uongozi wa Yanga umenyoka, uongozi wa Simba umepinda. Ndio maana upinzani nao unaendelea kupotea, tunazidi kuwadharau kwa sababu viongozi wao hawasemi ukweli. Hivi wewe kocha amekuja Benchika, sawa bwana, Robertinho alipigwa 5 akaondoka, lakini ameondoka na kinyongo. Juzi baada ya Prison kuwafunga jamaa kule kule, kocha na hizi zile nguo alizokuwa nazo ndo hizo hizo.
Ameenda kozi bwana.
Kozi, kuna kocha yoyote duniani ligi inaendelea anaenda kozi? Mzee yule anasomea nini? Yule mzee kaenda kusomea nini siku 5? Pale ni kipigo. Kasha, na si wenyewe tunamtaka arudi wana Yanga ili tumuonyeshe soka la liko vipi. Si tunamhitaji. Zile 5 za Robertinho huenda zikamkuta hata 6, 7. Kwa sababu mechi ya kwangu ile ya 5 ilikuwa ya kwao.
Unajua wao pia wanaziona alama 3 kwako kwenye hiyo mechi.
Hawezi kupata. Hawawezi. Yaani Simba sasa tumewazidi kila kitu. Yaani sisi ni bora. Yaani sio Simba, timu zote zinazoshiriki ligi ya Tanzania, timu bora sasa hivi ni Yanga Afrika. Washabiki wako bora. Unaona hii jezi ya Mayele hii ya kutetema, walienda kuweka kambi wapi huku Uturuki sijui. Si tuko Kigamboni hapo tunakula dagaa. Wamerudi walichezea chuma mbili hawa jamaa. Wanajua. Wakasema oh, Mayele huyo kaondoka, Nabi kaondoka hapa hapa. Kwa hiyo Yanga imekufa. Sasa hivi Yanga yoyote hujui kwanza nani anayekufunga. Yaani ndio bao kwanza sasa hivi tumefikisha bao 70. Eti tumefikisha ngapi? 70. Maana kuna mechi mbili tuna bao 8. 70? 41. Bao 41. Sasa hivi waliochezea 5-5 kwa kumbukumbu yangu ziko timu 9 na Jamhuri. Kwenye Mapinduzi zipo 9. Akiwemo na Simba. Simba alikuwa 4 kuchezea 5. Kwa hiyo awe makini. Akija na mpira wake wa kujamba jamba nyuma ukuta wa Eriko. Shughuli nzito babu.
Mzee wangu, malizia kwa majina yako ili watu wafahamu huyu ambaye alikuwa anafanya uburudishaji wa mpira kwa njia ya kinywa anaitwa nani?
Mimi naitwa KILEO Marua. KILEO Marua.
Kilimanjaro moja hiyo.
Kilimanjaro moja hiyo.
Chaga anayejua mpira.
Yanga Afrika piwa. Sio ya familia yetu yote, mpaka mzee wangu yupo ana miaka 90.
Yeye mwenyewe Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante.